أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena leo hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi, kwa lengo la kusomeshana na kukumbushana na kuelekezana yale yote yaliyokuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii ipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tulisoma au tulianza kuisoma Suratu Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tukaisoma aya ya kwanza mpaka aya ya tatu, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Kwa faida ya wale ambao labda walikuwa hawakuwepo jana, tutafanya marejeo kidogo tu, ufupisho wa aya hizi tatu tulizosherehesha jana. Tumesema kwamba katika hii sura Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia mambo mawili na yote ni makubwa. Jambo la kwanza amelizungumzia nalo ni Qur'an al-Karim, kuteremshwa kwake, na jambo la pili alilozungumzia kwa urefu na kulifafanua Lailatul Qadr. Tukasema kwamba katika aya ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala kaianza inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, katumia dhamir al-azama. Dhamir al-azama ni kuzungumza kwa ulimi wa wingi, inna kwa maana hakika sisi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema sisi haina maana kwamba anawashirika, bali analolizungumzia ni jambo kubwa, ni jambo adhimu, ni jambo tukufu. Ukubwa wake na hadhi yake na utukufu wake umesababisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atumie dhamir al-azama, ile dhamir ya wingi, inna anzalnahu. La pili tukasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia dhamir hu, wala hakuitaja Qur'an moja kwa moja sarahatan, inna anzalna al-Qur'an. Tukasema kwamba hii kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kuijalia Qur'an ni kana kama kitu ambacho kinajulikanwa na wote, kinajulikana hivyo bila hakuna tena haja ya kukitaja kwa jina lake. Anaposema tu inna anzalnahu, basi moja kwa moja inafahamika kwamba hiyo ni Qur'an, ifahamike kwamba ni Qur'an, kuipa hadhi yake. Ya pili kwamba hii Qur'an, sababu ya pili, walipopewa kusomewa makafiri waliipa sifa nyingi ambazo haziendani na Qur'an. Wasema kwamba haya ni maneno ya mshairi, haya ni maneno ya mchawi, haya ni maneno ya kuhani, haya ni maneno ya kutungwa. Ikiwa hayo hizo sifa zote walizoipa hayo maneno, maneno hayo wanayozungumzia wao ndiyo hayo hayo aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala anzalnahu. Ufasiri utakaofasiri kama ni maneno ya mchawi, maneno ya mshairi, lakini itabaki pale pale habari kwamba inna anzalnahu, sisi ndiyo tulioteremsha hayo. Hayo ni Qur'an. Imeteremshwa wakati gani? Fi lailatul qadr. Tukasema neno al-qadr lina maana mbili. Maana ya kwanza lina maana ya sharaf wal azama, ina maana ya utukufu na ukubwa, na al-qadar ina maana ya makisio, makadirio, kukadiria. Kwa mantiki hiyo wafasiri wakatafsiri aya hiyo kwamba kwa hakika sisi, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tumeteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wenye hadhi, usiku wa cheo, usiku mtukufu. Au kama qadar kwa maana makisio, hakika sisi tumeteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa kukisia, makisio, qadar, kukadiria. Lakini wengi wa fasiri wameitafsiri, wamependelea tafsiri ya kwanza kwamba hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wenye hadhi, usiku mtukufu. Hadhi yake na utukufu wake na sharafu yake ni kutokana na kwamba ndani yake usiku huo umeteremshwa Al-Qur'an Al-Karim, maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyeteremsha Jibril alayhi salam ni mbora wa malaika, aliyeteremshiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mbora wa viumbe. Umma uliopelekewa risala hiyo ni umma bora kuliko umma zote. Kwa mantiki hiyo imetosha hayo kuwa huu ni usiku wa hadhi. Hiyo kuzungumzia Qur'an, aya ya kwanza. Ya pili, wama adraka ma lailatul qadri, ukasema aya imekuja kwa njia ya swali istifham, lakini si swala ambalo linataka jawabu. Ni kitu gani kinakujuza wewe, kitakujuza kwamba ni ipi Lailatul Qadr, ni upi wa usiku wenye hadhi? Hilo sio swali, bali ni habari kwamba hakuna kitakachokujuza usiku huo wenye hadhi, usiku wenye cheo, Lailatul Qadr ni kitu gani. Akili ya mwanadamu haitofikia upeo wake kujua hasa uhalisia wa usiku huo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, anaposema wama adraka na wama yudrika, zote mbili ni kuonyesha kwamba jambo hilo mwanadamu akili yake haitoweza kuidiriki. Lakini anaposema ma adraka, mara nyingi hutoa baadhi ya hint, ishara za kuonyesha, kukaribisha akili ya mwanadamu kwa jambo hilo. Lakini anaposema ma yudrika, mara nyingi au mara zote haachi ishara yoyote ya kuonyesha kitu hicho ni cha namna gani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya tatu akasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, huo usiku wenye hadhi. Neno khairun tulisema maana yake ni kitu cha hadhi ya juu. Ukisema khairun, khair inatumika katika maana nyingi, lakini khairun hapa kwa maana kitu cha hadhi ya juu, kilicho juu, matawi ya juu, kilichokuwa grade ya juu, khairun. Iblis aliposema ana khairun minhu, alipoambiwa msujudie mwanadamu akakataa. Kwa nini umekataa? Akasema ana khairun minhu, mimi ni wa juu zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo Lailatul Qadr khairun ni wa juu zaidi, ni wenye hadhi ya juu zaidi, ni wa matawi ya juu zaidi, min alfi shahrin, kuliko miezi 1000. Tukasema jana kwamba hilo neno alf hapo ni ishara ya nambari ambayo haina haddi, haina mipaka. Haikusudiwi alfu kwa maana ya alf, bali ni kuonyesha kwamba hiyo idadi inayokusudiwa hapo ni idadi iliyokuwa haina mipaka. Tukatoa na mifano, mtu akisema hata unaambia mara 1000 silifanya, ina maana kwamba ukimwambia mara 1001 au 1100 atafanya? Hafanyi. Ni kuonyesha tu kwamba mara nyingi iliyoje utakayoniambia silifanya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema khairun min alfi shahrin, neno alf ni kuonyesha idadi ambayo haina kikomo, limetumika kwa ajili ya kuonyesha idadi ambayo haina kikomo. Tukatoa na baadhi ya hesabu za haraka haraka, tukasema kwamba alfu hiyo unaweza ukaihesabu kwa hesabu za kawaida mwanadamu, alfu kwa maana alf utapata miaka 83 na kitu, au ukaihesabu kwa hesabu za samaa dunia kwamba moja siku moja kwa 1000 sana. Kwa hiyo ikiwa siku moja kwa 1000 sana, maana yake ndani ya mwezi kuna siku 30, 30 mara 1000 utapata hesabu zake, alafu fanya mara 12 utapata makisio hayo. Au yaumun kwa 50,000 sana, siku moja kwa miaka 50,000. Kwa hiyo 50,000 mara 30 kwa mwezi mmoja, alafu fanya mara 12 utapata majawabu yake. Vyovyote utakavyofanya, Inabaki pale pale kwamba alfun iliyotajwa hapo ni kuonyesha idadi iliyokuwa la hadda lahu, haina kikomo, kuonyesha na wingi wa namna ya kipekee. Si sawa kwamba mtu akifanya kheri katika Lailatul Qadr ni kama kwamba amefanya miaka 83 na kitu. Kasema Allah khairun min, zaidi ya hapo, zaidi ya miaka 83 na kitu. Kwa hiyo atakayoyafanya mwanadamu ndani ya usiku huo ni malipo yake ni zaidi ya miaka 83 na kitu, au zaidi ya alfu shahar kwa hisabu au nambari iliyokuwa haina kikomo. Yote hayo ni kumfanya mwanadamu azidi kuongeza juhudi katika kipindi hicho. Na tukasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kuifikia hapo katika aya ya 3 hakutoa ishara ya aina yoyote katika sura hii ya kuonyesha kwamba Lailatul Qadri ni wakati maalum au ni siku fulani, kwamba ni ikifika mwezi 27 basi lazima siku hiyo ni Lailatul Qadr. Haikutolewa ishara hiyo, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa katika hadithi yake ishara ya kuonyesha kwamba Lailatul Qadr ipo katika kumi la mwisho la Ramadhan, kwa kusema taharrau Lailatul Qadri fi al-ashr al-akhir min Ramadhan, utafuteni usiku wa hadhi Lailatul Qadr katika kumi la mwisho la Ramadhan. Siku ipi? Hakuna ishara ya aina yoyote. Zimebaki juhudi za baadhi ya ulama za kutoa baadhi ya ishara kwamba siku hiyo upepo utavuma kiasi fulani, jua litachomoza likiwa hivi, mvua itanyesha kwa rasharasha na mambo mengine, utulivu. Hizi ni baadhi ya jitihadi za wanadamu ambazo si uhakika kwamba lazima iwe namna hiyo, lakini itabaki kwamba Lailatul Qadr Allah Subhanahu wa Ta'ala ameficha lengo kuu la kuwepo hili jambo, kama tulivyosema jana, ni kumzidisha mwanadamu azidi spidi yake katika kufanya kheri katika siku za mwisho mwisho za huu mwezi, kwa sababu wanadamu mara nyingi anapofanya jambo analianza kwa nguvu, kila likikaribia mwisho hamu ya kufanya lile jambo, nguvu ya kufanya lile jambo inapungua. Kwa kutaka kuzidishwa nguvu hizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka hiyo zawadi Lailatul Qadr, ni juu ya mwanadamu mwenyewe kuitafuta. Kwa hiyo ni ufupisho tuliosema jana katika aya hizo tatu, kwa wale ambao imewapita darasa ya jana. Katika aya ya 4 Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza baadhi ya sifa ambazo au baadhi ya matukio ambayo yatatokea au yanatokea katika usiku huo, kwa kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Ukitafsiri neno kwa neno kwa Kiswahili, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin, wanateremka malaika na Jibril ruh ndani ya usiku huo, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, min kulli amrin, kwa kila jambo. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno, na siku zote ukitafsiri neno kwa neno huipati maana halisi ambayo inafahamika. Hivyo kama kawaida wafasiri wanachambua neno kwa neno au sehemu kwa sehemu. Tanazzalu almalaika, malaika ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba kwa maumbile maalum. Wanatofautiana maumbile yao na mwanadamu. Malaika hadhi yao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Malaika utiifu wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ni viumbe vya kipekee, hawamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote na wanafanya kila wanaloamrishwa. Kwa hivyo hawa grade yao katika viumbe, ubora wao ni ubora wa hali ya juu. Hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ukifika usiku huo, tanazzalu almalaika. Neno tanazzalu asili yake ni tatanazzalu, kuna ta mbili, tatanazzalu, kama ile aya ya kule Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala katumia tanazzalu. Tofauti baina ya tatanazzalu na tanazzalu. Tatanazzalu inatumika kwa sababu ya urefu wa ile kitu kinachozungumziwa, urefu wa muda wa ile jambo. Kule kwa sababu wanashuka kwa waja wema, alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, muda wote wale waliosema sisi Mola wetu ni Allah kisha wakabaki katika njia, hawa muda wote malaika huwa nao, leo, kesho, kesho kutwa, sasa hivi, baadaye, muda wote tatanazzalu, wanapishana. Lakini tanazzalu ni kwamba muda wa hilo jambo, muda wa kushuka kwao ni mfupi. Simefahamika hiyo tofauti baina tatanazzalu na tanazzalu? Tanazzalu ni kuonyesha kwamba muda unaotendeka hilo jambo ni muda mfupi. Kwa hiyo kushuka kwao si muda mrefu, ni muda mfupi. Ikiwa ni muda mfupi, maana yake na hiyo Lailatul Qadr nao muda wake ni fupi. Kule tatanazzalu kuna tikrar au takarrur, inakariri kila wakati, kwa sababu wale waja wapo na wakati wote wao wanasema rabbuna Allah thumma istaqamu. Lakini hawa kuteremka kwao ni kwa sababu ya muda maalum. Kwa hiyo imetumika neno tanazzalu, wanateremka kwa muda mfupi. Uteremkaji wao ni ndani ya muda mfupi, malaika wanashuka. Malaika hao wametajwa general bila ya kubaguliwa. Malaika hao ni wa aina gani? Malaika wa riziki labda, malaika wa kutoa roho labda, malaika wa mvua labda, au general. Tanazzalu almalaika, kituo cha kwanza. Usiku huo wanashuka ndani ya muda mfupi malaika. Waruhu fiha. Arruh, wafasiri wote wamekubaliana kwamba arruh ni Jibril alayhi salam, ambaye katika sura nyingine alieleza kushuka Qur'an, tanazzala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin. Ameshuka nayo Jibril, ruhul amin, Jibril mwaminifu ndani ya moyo wako ili uwe katika wenye kuonya. Kwa hiyo arruh ni Jibril alayhi salam. Umetajwa malaika wote, kisha katajwa na Jibril peke yake, ambaye na yeye ni katika malaika. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka malaika ndani ya kipindi kifupi. Ndani ya malaika hao na Jibril alayhi salam ndani ya usiku huo na yeye anashuka. Tusisahau kwamba usiku huu umeitwa Lailatul Qadr kwa sababu ya kushuka Qur'an ndani yake. Aliyepewa jukumu la kushusha Qur'an ni nani? Jibril alayhi salam. Kwa hiyo mhusika mkuu wa huu usiku ni Jibril alayhi salam. Sasa yeye jukumu lake la kuteremsha Qur'an limemalizika kitambo sana. Kaanza kushusha mpaka imemaliza miaka 23 ya kutekeleza kazi yake ya kushusha, imemalizika. Mara ya mwisho kushuka katika ulimwengu ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaaga ulimwengu. Lakini ndani ya kila mwaka Allah subhanahu wa ta'ala katupa sharaf sisi viumbe waumini, anamshusha ar-ruh Jibril alayhi salam kuja ulimwenguni. Haji kushusha Qur'an, haji kuleta Qur'an kwamba ana wahi amtafute mtu ampe wahi. Hii ni sharaf kwa umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyewe hayupo, lakini umma wake upo, na Jibril alayhi salam anashuka ndani ya Lailatul Qadr tashrifan li al-umma, umma huu kupewa sharaf Maana Jibril naye aliyepewa ile jukumu anashuka kuja kuangalia ndani ya umma huu kitabu chake au amana yake aliyoileta inafanyiwa kazi, ipo katika hali gani, na yeye anakuja. Ukiangalia neno fiha lilikuwa limeakhirishwa, limewekwa mbali, asili yake liwe karibu. Tanazzalu fiha almalaikatu waruh, nje ya Qur'an, tanazzalu fiha almalaikatu waruh, lakini limeakhirishwa tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wametangulizwa almalaika waruh, kisha ikaakhirishwa usiku kwa umuhimu wa hawa wanaoshuka, kwa sababu fiha ni wakati ambao unabainishwa, lakini huu wakati tayari unajulikana huku unapozungumzwa, ambao ni Lailatul Qadr. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kujua nani anashuka katika usiku huo, kwa sababu muda tayari unajulikana, nao ni Lailatul Qadr. Kwa maana hiyo ikawepo haja ya kuakhirishwa tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Fiha ni wakati huo usiku. Kuakhirishwa kwake ni kwa sababu ya umuhimu wa hawa wanaoshuka. Malaika si viumbe vya kawaida. Malaika wanashuka katika kazi zao. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yataaqab fikum almalaika, kwamba wanapishana kwa nyinyi malaika kwa zamu mbili, wanaokuja malaika wa usiku, wanaokuja malaika wa mchana, wanapishana. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutekeleza majukumu yao. Lakini hawa malaika waliotajwa hapa ni malaika general, umuman wote, wakiongozwa na Jibril tashrifan li al-umma, kupewa sharaf sisi umma huu. Kwa hiyo wote hao wanaongozwa na kiongozi wao Jibril alayhi salam. Ndani ya usiku huo wanashuka ila samai dunia, mpaka katika wingu wa dunia. Kushuka kwao hawashuki bure bure, kwamba wamechukuana tu, haya jamani twendeni tushukeni. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin, biidhni rabbihim min kulli amrin. Kushuka kwao sio bure bure. Hapa kwenye biidhni rabbihim kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, biidhni rabbihim, kwa maana kwamba kwa idhini ya Mola wao, kwamba wameidhinishwa na Mola wao. Sasa shukeni, na Jibril aongoze msafara wa kushuka biidhni rabbihim, kwa sababu malaika la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hawakai wakaamua kwamba sasa hivi jamani leo twendeni, wakashuka. Kufanya vile wamefanya biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao. Tafsiri ya pili, biidhni rabbihim, kwamba wanashuka kwa amri za Mola wao, au idhni kwa maana ya makadirio ya Mola wao, kwa maidhinisho ya Mola wao. Idhn kwa maana ya maadhun. Ikiwa ni hivyo, wanasema wafasiri min kulli amrin, kwa maana ya kwamba kila malaika katika hao malaika wote watakaoshuka, kila mmoja atashuka na jukumu lake maalum ambalo ma'dhun min qibali rabbi, kaidhinishiwa na kaamrishwa kutekeleza jukumu hilo na Mola wake. Min kulli amrin, min kulli amrin, kwa maana kwamba kwa kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo malaika, lile kundi la kwanza tulisema wote wametajwa, tanazzalul malaika, kisha akaanza kutajwa Jibril, waruhu fiha Biidhni rabbihim min kulli amrin. Tena takhsus nyingine kwamba hawa wote wameshuka, kila mmoja, kila mmoja, sio kila kundi, kila mmoja na kazi maalum, biidhni rabbihim, kwa madhun, jukumu la Mola wao, min kulli amrin, katika kila jambo. Kwa tafsiri hiyo wanasema wafasiri kwamba ikiwa ni hivyo basi aya hii au usiku huu ni usiku ule uliozungumziwa kule, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sisi tumeshusha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa, usiku ambao yufraqu fiha min kulli amrin hakim. Usiku huo yanabainishwa na yanagaiwa kila jambo, min kulli amrin hakim. Wakasema wafasiri wale waliotafsiri kwamba Lailatul Qadr ni usiku wa makisio, usiku wa makadirio, usiku wa kukadiriwa, kwa sababu Allah akasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin, kwa maana kila malaika anashuka na jukumu lake. Wakasema kwamba wanashuka na makadirio ya mwaka mzima ya viumbe mwanadamu, kwamba nyinyi njooni mchukueni kazi yenu ya mwaka mzima na mwaka wa budget. Budget hii, wewe unaelewa riziki, kazi yako itakuwa hii, shuka nenda kafanya. Wewe unahifadhi, kazi yako itakuwa hii. Wewe unayeshusha mvua, kazi yako itakuwa hii. Wewe unahifadhi watoto kwenye matumbo ya mama zao, kazi yako itakuwa hii. Min kulli amrin, katika kila jambo. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, wanashuka hali ya kuwa wana majukumu kutoka kwa Mola wao. Kwa tafsiri ya pili, min kulli amrin, katika kila jambo. Ikiwa biidhni rabbihim, kwa maana ya idhni, kwamba sasa nendeni, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, nendeni, shukeni mkiongozwa na Jibril. Min kulli amrin, hapa umetafsiri wafasiri min kwa maana ya bi, kwa maana ya ba, bikulli amrin, bikulli amrin, kwa maana wanapewa mambo kutoka kwa Mola wao waje kuyafikisha kwa wanadamu ndani ya muda huo, halafu kimalizika jukumu lao limekwisha. Sisi tumesema tanazzalu, muda mfupi. Kwa hiyo wakisema biidhni rabbihim min kulli amrin, baadhi ya wafasiri walisema kwamba idhni kwa maana ya idhni ya kuidhinishwa, sasa nendeni, basi wametafsiri min kwa maana ya ba, bikulli amrin, kwamba kila mmoja kapewa, halafu akishakushuka akamaliza jukumu lake ndani ya huo muda Lailatul Qadr, kazi yake imekwisha. Hata kwa tafsiri hiyo, kushuka kwao pia hakui kushuka bure bure. Sawa, imefahamika? Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin. Usiku huo ukifika, malaika wanashuka. Wapo baadhi ya fasiri walisema kwamba malaika wote wanashuka, wote. Wapo baadhi ya fasiri wakasema kwamba hata kama sisi tunavyoona huu usiku ni usiku wa hadhi, tukaambiwa tuutafute, basi hata hao malaika na wao ikifika usiku huo huomba apate fursa, apewe naye amri ya kushuka ndani ya usiku huo. Imefahamika? Wapo waliosema kwamba tanazzalu malaika, wa malaika wote wanashuka, na wapo waliosema kwamba kama ilivyokuwa kwetu sisi ni fursa tukaambiwa tuitafute, na hata kwa hao malaika kwa sababu ya hadhi ya usiku huo, nao pia huomba wachaguliwe. Kwa hiyo wachaguliwa malaika maalum, kila mmoja akatamani achaguliwe aye ashuke katika usiku huo.
Kwa sababu ya hadhi ya huo usiku. Itakapokuwa kwamba malaika wote au wanachaguliwa, muhimu viumbe vinavyoshuka sio viumbe kama sisi vya hadhi ya juu, na kushuka kwao si bure bure, bali wanashuka kila mmoja na kutekeleza jukumu walilopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala kaonyesha baadhi ya khasais au ishara usiku huo unakuwa ni usiku wa namna gani. Vuta picha kwamba tunaambiwa umbile la malaika si umbile la kawaida, si umbile la kawaida. Wengine wanaambiwa na mbawa 400, 600, 500, wanajaza ufuq mashariki na magharibi mmoja tu. Sasa wanashuka makundi kwa makundi kuja kwetu sisi. Akili ya kawaida kwetu sisi wanadamu huwezi kustawibu, huwezi kufahamu wanashuka vipi, wanakaa wapi, mbona mimi sisikia hata mtu, sijihisi hata kama nimepigwa push hivi kidogo, kama kuna watu zahma hivi. Wama adraka ma lailatul qadr, huwezi kufahamu, huwezi kujua, lakini wanashuka kwa namna gani, vipi? Hayo si mambo muhimu wewe kuyafahamu kuliko kufahamu fadhila na umuhimu wa huo usiku. Wewe hata ukimuona ukijua anashuka wangapi, itakusaidia nini? Haikusaidii kitu. Lakini kitakachokusaidia ni ile hamu yako na himma ya kutekeleza lile ambalo linatakiwa litekelezwe ndani ya usiku ule. Yuko wapi, wameshuka vipi? Hayo si mambo ambayo mwanadamu anatakiwa ayajadili, kwa sababu akili yake haina upeo wa kujadili hayo. Lakini tanazzalu. Kwa hiyo hapa kwenye hii aya tanazzalu inaonyesha kwamba huu ni muda mfupi, si muda mrefu. Kama ni muda mfupi, maana yake utumiwe ipasavyo, kwa sababu ni muda mfupi, unakuja unaondoka. Ndani ya muda huo mtu ajipinde atakavyoweza kujipinda. Ndani ya muda mfupi huo huo tanazzalu almalaika, na malaika akishuka wanashuka na rahma na sakina na baraka. Kushuka kwao tunaambiwa tukikaa katika vikundi kama hivi vya kusomeshana amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na elimu yake, wanashuka malaika na kutufunika, hafathumul malaika wa ghashiyatuhum arrahma wa sakina. Tumekaa tu hapa, ile kushuka kwao tu hapa, tumekaa katika ile tunazungumza mambo ya kheri, wanashuka na rehma na baraka na utulivu na kheri. Tumekaa katika kutekeleza ile tu. Je, wanaposhuka ndani ya usiku huo wa hadhi wa cheo huo ni khairun. Usisahau kwamba Lailatul Qadr khairun, bila shaka hizo baraka wanazoshuka nazo na rehma wanazoshuka nazo na khairi wanazoshuka nazo zinakuwa adhaafu mudhaafa, ni nyingi zisizokuwa na kikomo. So wanashuka malaika, malaika wanashuka hata siku za kawaida kutekeleza majukumu yao. Kwa mfano mmoja, tukikaa katika vikao vya kheri, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa kwamba na malaika wanashuka kukaa na sisi. Wanaposhuka wanashuka na rehema zao na baraka zao na kheri zao kwetu sisi. Sasa imagine walifanya jambo la kheri, wanashuka ndani ya huu usiku. Kikawaida wanashuka na rahma na baraka na kheri. Sasa wanashuka fi Lailatul Qadr ambao ni khairun min alf shahr. Kwa hiyo baraka na kheri na rahma wanazoshuka nazo ni adhafu mudhaafa, ni maradufu zaidi zisizokuwa na kikomo, tofauti na zile wanazoshuka nazo kawaida. Sawa, ndani ya muda mfupi ndani ya muda huo huo mfupi, Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tafsiri ya idhn kwa maana yale maadhun waliopewa malaika amri zile makadirio, Basi ndani ya kipindi hicho mwanadamu hutimiziwa yale makadirio yake yaliyowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni hivyo, basi ni ajda, ni bora zaidi mwanadamu akautafuta muda huo, akapeleka maombi yake, akapeleka haja zake, akapeleka ibada zake na mambo yote ya kheri, akapeleka apate adhafu almudhaaf, apate maradufu zaidi ya anayoyataka ndani ya mambo yote. Min kulli amrin, kwenye mambo yote, min kulli amrin, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia huyu mwanadamu. Lakini hayo usisahau yanatokezea ndani ya kipindi kifupi, tanazzalu, ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kipindi hichi hakutaja mwanzo wake, lakini kataja mwisho wake. Salamun hiya hatta matla'il fajr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun, wafasiri pia wametafsiri tafsiri mbili. Salamun kwa maana ya silm, silm kwa maana ya amani, amani. Salamun kwa maana ya silmun, yani amani, amani hii amani tunajua. Na salamun kwa maana ya assalama. Salama katika lugha ya Kiarabu maana yake ni khairi. Kwa hiyo salamun hiya, maneno mawili haya, salamun hiya, usiku huo ni, ikiwa salamun kwa maana ya silm ni amani tu. Salamun hiya, usiku huo ni amani tu. Ikiwa silmun kwa maana ya salama, kwa maana ya kheri, salamun hiya, usiku huo ni kheri tu. Wengi wa fasiri wametafsiri salamu kwa maana ya salama, yani kheri na baraka. Salamun hiya, Allah kajalia kwamba ule usiku ule ni salamun, ni kheri tu. Ule usiku wenyewe ni kheri, yaliyokuwemo ndani yake ni kheri. Tena si kheri ambayo ni kheri ambayo haina kikomo, ni kheri ambayo haina kikomo. Salamun hiya, usiku huo ni salamu tu, ni amani. Au salamu kwa maana salama alkhair, kwamba usiku huo ni kheri tupu, kheri tupu, hamna shari ndani yake. Hatta matla'i alfajr, mpaka kuchomoza kwa alfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Neno hatta linatumika kuweka ghaya. Ghaya maana yake mwisho wa kitu, lakini mwanzo haukutajwa. Unaanza wakati gani? Haukutajwa, lakini umetajwa wakati wa kumaliza. Mfasiri wanasema hikma ya jambo hili, kwanza, Laila inajulikana ni usiku, na usiku unajulikana mara nyingi unaanza pale jua linapozama, ndipo unapoanza usiku. Lakini umetajwa mwisho kwa sababu kwanza kimetajwa kipindi kifupi. Tanazzalu ni kipindi kifupi. Kama ni kifupi, wakati gani unakwisha? Usiku tunajua unapoanza. Je, isije kuwa ukianza tu pale pale muda dakika 5 unamalizika kwa sababu kifupi, au baada ya saa au baada ya masaa mawili. Kwa hiyo ikawepo haja ya kutajwa mwisho kuliko kutajwa mwanzo. Mwanzo unajulikanwa, japo kuwa baadhi ya wafasiri wamekhtalifiana sema kwamba mwanzo hauanzi magharibi, mwanzo wake unaanza kuingia kwa alasiri, ambao hawa wametegemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya taaqub almalaika, kupishana malaika. Wa malaika wanapishana wa usiku na asubuhi. Wa malaika wa usiku kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanashuka kipindi cha alasiri. Kwa hiyo wapo wanasema kwamba Unaanza kipindi cha alasiri kama sasa hivi tumekaa hapa, inaanza Lailatul Qadr. Lakini kuanza kwake si muhimu sana, kwa sababu ni wakati ambao unaweza ukauwahi, ukaanza sasa hivi alasiri au ukianza magharibi umepata. Muhimu kujua unakwisha wakati gani, ili usije ukaukosa wote. Sasa salamun hiya hatta matla'i al-fajr. Matla'i al-fajr, wafasiri wote wanasema ni kwamba unakwisha baada ya kuchomoza alfajiri, baada ya kumaliza alfajiri. Tofauti na tunavyofunga. Kufunga unaanza baada ya kuchomoza alfajiri ya kweli. Kisha kuchomoza, ukiadhini adhana alfajiri tena, basi hapo tayari unaanza kufunga. Hii wanasema wafasiri kwamba hata ikiingia alfajiri, tukasali alfajiri, tukamaliza kusali alfajiri, linapoanza kuchomoza jua, hapo tayari ndio usiku umemalizika. Hata matla'i alfajr, tuluu alfajr, mpaka alfajiri imalizike, ndipo kikomo cha kumaliza Lailatul Qadr. Imemalizika hapo. Tushamaliza kusali alfajiri, jua linaanza kuchomoza, hapo tayari Lailatul Qadr imemalizika, hatta matla'i alfajr. Tofauti na imsak katika siyam, mpaka ibainike khayt al-aswad min khayt al-abyad min khayt al-aswad min al-fajr, yani alfajiri chomoza alfajiri ya kweli. Ikimaliza, ikifika alfajiri ya kweli pale ishaingia alfajiri, sasa tunaanza kujizuia, tunasubiri adhana, tunasali, tunaingia katika somo. Lakini hapa hata matla'i alfajr, khairi zinaendelea kumiminika. Salamun hiya, usiku wote, kipindi chote hicho ni kheri tupu zinamiminika, na rehema za Allah na baraka zake na riziki zake na majalio yake, hata matla'i alfajr, mpaka imalize alfajiri. Imetajwa mwisho au kutajwa mwanzo, na siku zote al-umuru bikhawatimiha, mambo ni kwa mwisho wake, sio mwanzo wake. Kwa hiyo mwanzo kama wewe utaanza alasiri, utaanza magharibi, utaanza baada ya tarawehe, utaanza baada ya iftari, utaanza, hamna neno umeupata. Muhimu, hasara ni kuukosa. Sasa ujue ni unamalizika wakati gani, hata matla'i alfajr. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja wakati wa kumaliza, hakutaja wakati wa kuanza, kwa sababu wakati wa kuanza ni maarufu, unajulikana. Lakini kipindi chote hicho ni muda mfupi. Tuseme imeanza alasiri mpaka kesho alfajiri, tuseme hivyo, huo utabaki kuwa ni muda mfupi, wala sikudanganya akili yako kwa sababu mrefu alasiri mpaka alfajiri, masaa mangapi hayo? Usisahau kwamba hii ikimaliza masaa haya huyapati tena mpaka mwakani, tena mwakani yenyewe mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akujalie ufike. Kwa hiyo kipindi tanazzalu kifupi, wanashuka ndani ya kipindi hicho malaika. Kwa hiyo ndani ya muda huo mwanadamu alitakiwa ajipinde, lakini tumesema jana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa hizi hint ndogo ndogo hakutoa kwamba siku hii itakuwa ni siku gani, ibaki pale pale kwamba mwanadamu afanye kwa juhudi zake zote kuutafuta. Ikiwa katika maisha yetu ya dunia tu mtu akipewa ofa ndogo tu anajipinda na kulifanya lile jambo kwa sababu ile ofa. Sasa hivi hapa atokezee mtu au serikali itangaze, waseme bwana, tunawataka wafanyakazi wote wa serikali au wafanyakazi wote wa serikali na vitengo binafsi wafanye kazi kuanzia alasiri mpaka kesho alfajiri, alafu utalipa mshahara wa miaka 83. Wafanye kazi, tangazo, serikali itoe tangazo, nataka wafanyakazi wote wa serikali na wa sekta binafsi sijui na wapi wafanye kazi kesho Kuanzia saa 10 la asiri mpaka alfajiri ya kesho ya saa 11 au saa ngapi, saa 12 ya kesho, malipo yao yatakuwa malipo ya miaka 83 au 84. Kama unalipwa milioni 1, utalipwa milioni 1. Fanya hesabu milioni 1 kwa mwaka, milioni 12 mara 83. Ndani ya hayo masaa hayo utakayofanya. Utalala nyumbani. Nafikiri mpaka wastaafu watataka waitumie fursa hii. Mpaka wastaafu watataka waitumie fursa hiyo. Hii ni mizani ya maisha yetu ya dunia tu haya. Je, mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akafungua milango ya kuambia khairun min alfi shahrin, halafu salamun hiya, ni kheri tupu huo usiku na baraka tupu mpaka alfajiri. Kweli mtu ndo atashindwa kufanya ndani ya muda huo kujipinda akaenda akaitafuta kheri hiyo? Asipofanya mwenyewe kaidhulumu nafsi yake, kaionea nafsi yake, kaipunja nafsi yake, sababu fursa kapewa, na akifanya alifaidika ni mwenyewe nafsi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana shida ya watu kumsimamia usiku, hana shida hiyo kabisa. Na unapomtii yeye, si kwamba unamuongezea katika ufalme wake na utukufu wake kitu, hamna. Na usipomtii si kwamba unampunguzia kwenye utukufu wake na utawala wake na nguvu zake kitu. Itabaki kuwa wewe ni mhitaji, wewe ndo mwenye shida. Sasa anayesaidia, anayetoa misaada, katoa ofa hiyo, hapo ni kuichangamkia tu hiyo ofa. Lailatul Qadri, huo usiku wenye hadhi. Asitegee mwanadamu akasema mimi nasubiri, tumeambiwa tutafute kumi la mwisho kwenye witri 21, 23, 25. Hizi ni majuhudati, ni juhudi za kibinadamu, hazina uhakika wa kwamba hivyo ilivyosemwa ndio hivyo hivyo. La. Kwa hiyo mwanadamu anapaswa kuzitumia fursa hizo ndani ya huo muda, usiku mfupi tu. Na usiku huo kwa kila, yani usiku, mtu aliuliza jana, sasa Lailatul Qadr kwa mfano sisi tupo usiku sasa hivi Unguja, lakini Marekani mchana, sijui wapi kwingine, pengine ndo kwanza huko jioni. Sasa ile khair tunazipata sisi tu huku au na kule nao pia wanazipata? Umefahamu hilo? Sisi tuko usiku, tushaingia usiku tayari, lakini huko wenzetu jioni, la asiri, adhuhuri, wengine ndo kwanza anaamka. Usiku ni ule ule usiku, kipindi ni kile kile, ni kama kitu kinachopita. Ukiangalia ile ramani ya dunia, usiku unavyoingia na mchana ni kama kitu kinasogea. Kwa hiyo ukiwa sisi usiku sasa hivi kwa wenzetu la asiri, na wao utafika usiku, utawaendea ule usiku, unapitia, utawazunguka. Kwa hiyo wote ulimwengu mzima wataipata ile Lailatul Qadr. Haina maana kwamba sisi sasa hivi tuko Lailatul Qadr tushaingia usiku, maana yake kule wenzetu hawapati. Itazunguka dauro yao na kuwafikia ule usiku, kila mmoja kwa makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila sehemu kwa makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia. Wapo watu wameuliza nje, wanasikiliza darasa huko, akina mama za Afrika, wanasema wale wao akina mama ambao wako majumbani, wengine wana udhuru zao, na usiku wa Lailatul Qadr labda ndo kumi la mwisho limeingia, imekuwa bahati au vipi, ndo udhuru wake umefika katika masiku yale, na yeye anataka kuzipata hizo kheri, atazipata vipi? Atauhuisha vipi? Mwanamke akiwa katika udhuru wake kama huo hazuiliki kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Anazuilika na baadhi ya mambo kuya practice, asisali, asifunge, asisome, asishike Qur'ani, baadhi ya mambo kuya practice, lakini hakuzuiliwa ndani ya moyo wake kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo moja. La pili, ibada ya kumwabudu Allah au mambo mema ya kuyafanya si tu kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani ni moja, sawa, yupo katika hali inamzuia kusoma Qur'ani, lakini kuna kheri nyingi ambazo anaweza akazifanya. Kuamrisha mema, kukataza maovu ni moja katika kheri. Kuwatumikia watu wa nyumbani kwake, mumewe, waume zao, ni moja katika kheri. Malezi mazuri katika nyumba zao moja katika kheri. Kukaa ndani ya nafsi yake akamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala haja zake, akamuomba maombi yake, anaruhusika, ni moja katika kheri. Haina maana kwamba kafungika pale wakati unampita kawa yeye hawezi kuomba dua eti kwa sababu yupo katika dharura. La, anaweza akamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, akampa shida zake na akafanya mambo mengine ya kheri yasiyokuwa kusali wala kusoma Qur'ani wala kufunga. Kheri nyingine zote, mambo mema anaweza akayafanya ndani ya usiku huo na akapata huo ujira au hizo kheri za usiku huo. Kwa hiyo kuwa na udhuru huo si shida ya kufungika kwamba pengine anaweza akakosa nafasi hii. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu katika mambo yake. Hawezi kusema kwamba usiku huu akawapendelea wanaume tu, baadhi ya wanawake ukawapita. Kwa hiyo kheri zozote zisizokuwa zile ambazo kakatazwa kuzipractice kwa wakati ule, kama kusoma Qur'ani, kusali na kufunga, kheri hizo anaweza akazifanya na akapata kheri za Lailatul Qadr. Kwa hiyo watu wote wamefunguliwa milango ya kutumia huo usiku, na huo usiku tusisubirie ufike kwamba ni siku maalum, bali tunatakiwa tuongeze juhudi sisi wenyewe kwa nguvu zote kutafuta kheri za usiku huo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kazitangaza, khairun min alfi shahrin. Ujira wake wewe wala usije ukaeka akilini kwamba miaka 83, zaidi ya hapo hauna kikomo. Ukiambiwa hivyo usije ukasema basi itakuwa 84, basi 85 na nusu, basi pengine 90. Khairun min alfi shahrin ni bora zaidi kuliko idadi yoyote ambayo haina kikomo. Sio zile nadharia zilizoenea katika jamii kwamba atakayesali kama kasali miaka 83. Sio kama, kuliko. Ukisema kama maana yake inafanana huyu na huyu sawa, lakini hii khairun min ni ya juu zaidi kuliko hapo, tena ya juu zaidi yenyewe ambayo haikufungwa na kikomo cha namba. Kwa hiyo fanya tu wewe fanya, utazikuta kheri za Allah Subhanahu wa Ta'ala bila hisabu. Sheikh anauliza kwamba hii Lailatul Qadr, hayo malipo yaliyokuwa hayana kikomo, kwamba watu wote watapata sawa. Kuna yule aliyejipinda katika ulimwengu akafanya mema siku zote, na kuna mwingine kashafanya maovu, kashafanya aliyofanya, lakini akasema mimi mara hiyo nataka nipate Lailatul Qadr, akajipinda Ramadhani akafanya, lakini akimaliza Ramadhani arudi tena kule kule, malipo yake yale atakuwa nayo kibindoni, anakuwa anakwenda nayo. Ndivyo shekhe. Katika kutenda kwa mujibu wa Qur'an, wanadamu wako namna tatu. Minhum dhalimun li nafsi, wa kwanza huyu anayedhulumu nafsi yake, ambaye hatendi, hafanyi juhudi. Wa minhum muqtasidun, na wa pili ni yule wa kati na kati. Wa minhum sabiqun lil khairat, na watatu ni yule ambaye anafanya kwa kukimbilia, kwa pupa. Watu aina tatu: dhalimun li nafsi, anayedhulumu nafsi yake kwa maana hatendi.
Anajua kwamba mimi nikifanya hivi kheri nyingi, sasa mimi bwana niache usingizi. Alafu kuna muktasid anayefanya wakati na kati, na kuna sabiqun lil khairat ambaye anafanya kwa pupa, anafanya kwa kujipinda kabisa. Hawa malipo yao yanatofautiana. Maana kumbuka tulisema kwamba hii alfu hii kuna hisabu za kawaida zetu sisi, na kuna hisabu za samaa dunia za kati na kati, yom bi alfu sana, yom siku moja kwa miaka 1000, na kuna ile hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala yom kwa 5000, 50,000. Sasa hii hivyo hivyo hawa watendaji unaweza ukaweka katika daraja hizo tatu. Yule aliyokuwa ha akapata malipo ya chini, na yule aliyokuwa kati na kati akapata malipo ya kati, na yule aliyopata malipo aliyofanya kweli kweli akapata malipo ya juu. Lakini inabaki pale pale, kila nafsi kwa mujibu wa juhudi zake. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Sawa, hiyo ya kwanza. Kwa hiyo kila mmoja atafanya, atapewa zile nini zake ambazo yatakuwa makubwa, lakini atatofautiana kwa juhudi za kila mmoja, kila mmoja kwa sa'i yake. Hawatakuwa sawa. Yule alokesha usiku mzima akakesha, hajalala hata lepe la usingizi, katoka kwenye Qur'ani, kaingia kwenye dhikri, kasimama raka ngapi, karudi tena, kafanya istighfar mpaka, hatakuwa sawa na yule ambaye ikiwa anafanya kwa ikhlas taban, anafanya lillahi ta'ala. Haitakuwa sawa na yule ambaye kasimama masaa matatu manne, haitakuwa sawa na yule ambaye kapata nusu saa ya mwisho, hatakuwa sawa. Jambo la kwamba kafanya alafu kamaliza katoka ndani ya Ramadhan ule ujira aliopata wote, alafu karudi katika uovu wake, je, ataendelea nao ule ujira? Kama ilivyokuwa innal hasanati yudhhibna sayiat, hivyo hivyo as-sayiat tubtilu alhasanat. Kama ilivyokuwa wema unaondosha uovu, hivyo hivyo uovu unaondosha wema. Kwa hiyo kama alikuwa kayafuka kayachukua alafu kayatia kwenye susu, alipotoka susu lake kalitoboa maksudi, haikai akilini kwamba bado kama kalitoboa maksudi vitu vyake vikabaki salama. Mwifahamu nadharia hapo? Kwa maana kama kafanya mema halafu baadaye katoka ndani ya mwezi huu akarudi kule kule akasema mimi nayo ile amount ya Lailatul Qadr niliyoipata iliyokuwa haina kikomo, kwa hiyo wacha niingie na huku kidogo, huku itasoma. Na ile itavuja mpaka imalizike. Kwa hiyo nia hasa ya kupea lengo hasa la kufaradhishwa siyam, kama tulivyosema darasa zilizopita, almudawama wal istimraria, ni kudumu na kuendelea. Sasa ikiwa yeye kaipata Lailatul Qadr alafu akarudi, maana yake hata Lailatul Qadr aliyoipata ni bure, hakuitendea haki, kwa sababu kaitabisha nafsi yake kama ilivyoitabisha nafsi yake kwa chakula na kunywa katika mwezi wa Ramadhani, alafu akarudi akawa hakufaidika na chochote. Nadhani imefahamika. Kwa hiyo fikra ya Lailatul Qadr ni wakati mfupi aliotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo hakutuainishia unaanza ni wa siku gani, lakini katubainishia kheri zinazopatikana ndani ya wakati huo. Lengo ni kumfanya mwanadamu azidishe kasi katika hilo kumi la mwisho, kuzidi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kasi yake hiyo hiyo atakayoizidisha atoke nayo kuingia katika miezi mingine ambayo sio Ramadhani, habaki kuitendea kazi vile vile. Kwa hivyo Lailatul Qadr sio kama watu wanavyosema kwamba ni nyota unaiona sijui inapita sijui inang'ara alafu useme unachokitaka. Sivyo. Ni wakati, lakini wakati huo umepewa hadhi, umepewa sharaf na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ofa kwetu sisi wanadamu viumbe wa umma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuutumie. Ukifanikiwa kuutumia wakati huo, unajilimbikizia kheri nyingi zisizokuwa na hesabu.
Na ukifeli kuutumia wakati huo, maana yake umepata hasara kubwa hivyo hivyo isiyokuwa na hesabu. Kwa hiyo tuhimizane, nikianza mimi mwenyewe mzungumzaji na nafsi yangu, niwahimize na wenzangu na wanaosikia huko nje na majumbani, wote tuzidi kukaza kamba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake inasemekana kwamba ikifika kumi la mwisho, kana yashuddu mizarahu wa yuqidhu ahlahu wa yuhyi laila, alikuwa akikaza. Yashuddu mizar, mizar ni kikoi, lakini ukisema kukaza kikoi haina maana kwamba alikuwa ni kukaza, kujiandaa, yani kisawa sawa, na anaamsha watu wake na anauhuisha usiku wake. Sasa ikiwa Mtume ambaye kishadhaminiwa pepo hana kosa hata moja, vipi mimi na wewe tunaokosea siku zote? Pepo mguu, moto mguu, tuko kati na kati, tunakuwa fursa kama hiyo hatuikimbilii. Tuikimbilie jamani fursa hiyo aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kheri za aina zote. Unaweza kusimama kusali, simama. Unaweza kusoma Qur'ani, soma. Kuna kheri yoyote unaweza kuifanya ndani ya usiku huo, ifanye. Kila aina ya kheri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwekea malipo yake. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika ambao tutaupata huo usiku na akatuandalia hayo malipo, atujalie na tuthibiti katika imani ya kumwabudu yeye na kuendeleza mafunzo tuliyoyapata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina wala ma'ana shaqiyya wala mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka antal rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahman, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.